Siogope.
Hela nalo tu.
Ah, basi hata kesho sio mbaya.
Haya, nitakuja.
We yeye haipunguzi.
Haipungui.
Haipunguzi, hiyo ndio budget ya nyumbani nauza 10,000 hapa 5,000.
Okay.
Yeah. Mama sio mbaya. Kwa sababu umekuja kutembelea Sabasaba. Kesho siku na kesho kutwa pia siku bado tupo. Ila namba nikupe business card yangu. Kwa lolote, dawa hizi zinatumwa popote utapokuwa. Mimi napatikana Kijitonyama na Makumbusho. Haya, karibu mamangu. Okay.
MASHALOVE.
Eh?
Ndoa bwana inasubiriwa. Harmonize na Kajala baada ya kuvishana pete.
Mimi sitakujua hivyo vitu. Ninachokijua bosi wangu aliandika comment ya kusema kwamba yeye Zuchu mume wake, lakini hapana. Alikosea, alitaka kuandika nani uko wapi?
Bwana, show ya Diamond Portugal juzi watu wamekuwa wanaisema sana. Watu wanasema kwamba Diamond amekunjuka sarakasi kwa wazungu, hata hawaelewi anaimba nini, anapiga makelele
Mbona walikuwa wanaimba jeje, hujaona vizuri video? Karibu mama, karibu.
yake hapa. Hebu atuelekeze kwanza maelekezo kama tunavyoona chupa hapa.
Mama karibu mama.
Masha mambo yako.
Jamani mama karibu, kama mnavyoona bidhaa zangu zinafanya vizuri na wateja wangu kama mama karibu. Hii sabuni ya kuoshea vyombo mama shilingi 5,000 tu. Ukitumia kifuniko kimoja umeosha vyombo vyote bila ubabaifu. Namba yangu ya simu nakupa hii hapa business card. Umenielewa? Hii hapa ya chooni ukimwaga katika tiles. Kama tiles zina madoa baada ya dakika 15 unaiacha. Ukija na sabuni yako kama ya unga, kama sabuni yako ya maji unamwagia unasugua. Hii sio sabuni, hii ni dawa ya chooni. Inafurukuta hatari. Unaiacha baada ya dakika 15 kama nilivyokuambia. Mama naomba support yako. Na inaua bakteria, inaua wadudu, kila kitu. Karibu.
MASHALOVE, mambo anasemaje lakini?
Poa, sijui nini.
Hongera kwanza kwa kitu ambacho umekifanya mwaka huu.
Ah, asante sana.
Najua imekuwa ndo huu ni msimu wako wa kwanza au wa pili huu? Huu ni msimu wako wa kwanza wa pili kuuza hizo sabuni.
Huu muda mrefu toka na date na Big Y. Big Y ndo alinipa hii idea ya biashara. Na marehemu mamake Big Y ndo alinipa huu msingi. Alinipa hii akili. Alikuwa ananitengenezea kabla mamake hajafa. Big Y ambaye ni ex wangu sasa hivi. Lakini namshukuru sana. Mpaka hapa nilipo na hizi dawa zimekuwa kubwa. Amenitengenezea product yangu. Ni mwanamume ambaye sitakuja kumsahau katika maisha yangu. Yeah.
Saba saba umepashika, naona kila mtu kwenye banda la MASHALOVE.
Lazima hapa waje, sababu sabuni zangu zinafanya vizuri. Hii sabuni yangu ya kuoshea vyombo inafanya vizuri. Na hii hapa dawa yangu ya chooni ya kusafishia choo inafanya vizuri. Ukimwaga kwenye tiles haina shida.
Hebu elekeze watu ambao wanakuangalia sasa hivi kupitia.
Nataka niwaelekeze kama hii hapa umeona haina povu. Si umeona haina povu, hii sio sabuni. Hii ni dawa ya chooni. Ukimwaga katika tiles zako baada ya dakika 15 unakuja sana sabuni yako. Iwe ya unga, iwe sabuni ya maji, unamwagia unasugua, inatoa bakteria yote. Kama tiles nyeusi inatakata kabisa.
Okay.
5,000, hii 5,000.
Okay. Tukiachana na issue hizo, tuje hapa kwenye issue zetu ambazo zinaendelea mjini. Ni kwamba watu walishangaa sana kuona hii video mtandaoni ambayo ilikuwa ikionyesha Zuchu na Diamond wakiwa wamekaa kwenye kochi, lakini ona kama Diamond kakumbatiwa hapa
Kama mtoto.
kama mtoto.
Kwani nyimbo inajielezeaje? Nyimbo ya Zuchu mpya inajielezeaje? Nyimbo ya Zuchu mpya?
Fire.
Fire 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 eh? Ah, kwani nini mtu mzima kwake yeye mtoto ana kauli. Baba karibu baba. Sabuni ya kuoshea vyombo 5,000. Dawa ya chooni ya kusafishia choo 5,000. Unamwaga hii baada ya dakika 15 unakuja na sabuni yako, unasugua, inatoa tiles zinakuwa nyeupe. Ni nzuri, nakupa na namba zangu za simu. Isipofanya kazi na kulipa hela yako kwenye simu, dawa yangu baki nayo. Baby, sabuni ya kuoshea vyombo mfuniko huu mmoja. Hii sabuni ya kuoshea vyombo ndio kiboko kabisa. Ungechukua mbili na hii ya kuoshea vyombo dadangu. Hii hapo utajutia nakwambia. Angalia hivyo kwa nzito. Ina povu. Nyie waandishi wa habari.
Masha, unajua biashara.
Karibu babangu.
Naomba hii.
Mara moja. Haina shida pia, umenisupport, asante. Mungu akubariki. Karibuni sana. Sasa ikija kuisha, namba ya simu hii hapa. Sam
Samuel, njoo chukua hela bwana.
mpe 5,000, mpe 5,000.
Wewe Masha, sasa hivi unaenda kuruhusiwa maisha, unajua sana biashara.
Ah, mwisho wa siku mimi ni maskini. Mimi kwetu Vingunguti, nyumba yetu mbovu hatari. Kwa hiyo lazima nipambane kwa ajili ya familia yangu na mimi mwenyewe pia. Yeah.
Hivi umewekeza bei gani kwanza?
Hapa sijawekeza hela nyingi. Msingi wangu huu hapa ni mdogo sana. Msingi wangu ni 200,000.
Mwenyewe kuna sponsor kasimamia.
Kuna mtu ambaye amenisaidia.
Nani huyo?
Zamaradi alinipa 200,000 ya hii hapa ya msingi.
Ndio. Peke yake.
Ya peke yake.
Ni sponsor wa hizi issue au
Yaani ngoja nikwambie, mimi nilivyopata matatizo, nilivyotoka, kuna mtu anaitwa Diamond alilipa hela ya kodi.
ndio?
Zamaradi nilimcheki nikamwambia sina maisha, sababu nilikaa kama wiki 2 au wiki 3.
Diamond la kodi ulimuomba wewe mwenyewe.
Nimemuomba mimi mwenyewe.
Shilingi ngapi?
Nimemuomba kama milioni 10.
Nakupatia yote.
Amenipa bila ubabaifu.
Acha utani. 10 kabisa hizi.
Milioni 10. Amenipa bila ubabaifu, sio shida zake bosi wangu.
Masha.
Ya amenipa, sasa kuongopa.
Ulikuwa na nani? Muda ambao unakupa.
Nilikuwa na huyu hapa.
Eti ni kweli?
Amepewa
Sasa kwa nini usiamini? Alipewa kodi kila siku na Diamond.
Mondi katoa.
10 keshi. Mondi katoa. Mondi anapenda watu wake, hataki apate shida.
Unataka nimpigie Don Fumbwe hapa?
Okay, labda baada ya kukupa hiyo milioni 10 kuna kazi yote labda akakupatia umfanyie ili mradi uje kulipiza au kakupa tu?
Mimi nalipewa kodi siku zote. Siku zote nalipewa kodi na Diamond.
Na Diamond au na mtu mwingine?
Hapana. Nalipewa kodi na Diamond siku zote.
Diamond ndo sababu hii.
Na hizi dawa zangu za chooni nilimpata Zamaradi, anipe kitu chochote nifanye. Akaniambia una idea gani? Nikamwambia mimi nina biashara zangu. Akaniambia basi Sabasaba inakuja, njoo uzidi kuzitangaza Sabasaba. Akanipa 200,000. Hizi dawa zangu zote ni 200,000.
Kama mkopo au kakupa tu.
Amenipa, hajanipa kama mkopo.
Hakudai.
Amenipa banda bure na amenipa msingi.
Hamna vatu.
Hakuna chochote nilicholipa.
Masha kweli?
Ni kweli haki ya Mungu na kwa pia kwa Mungu. Mimi ni Muislamu, sitaki uongo.
Wale ambao wanasema Diamond ni baili hawezi kutoa hela hivi.
Kwa sababu hawezi kutoa hela ya kijingajinga. Kwani ina maana yeye ana familia? Ana majukumu yake mengine.
Kwani unataka uniambie Masha na Diamond kuna kitu gani kinaendelea ambacho wengine hatukijui? Na ndio maana Diamond anakupa hela.
Mimi nafanya kazi WCB.
Kazi gani?
Na kipindi cha Mota Msanya. Mimi ndo producer kile kipindi.
Una produce nini sasa pale video, una produce nini?
Mtaani. Mimi ndo na organize yani.
Montamsani anatakiwa ufanye interview na mtu fulani.
Leo anakuwa ufanye interview na mtu fulani. Yeah. Kina kaka Naya.
Mbona inasemekana kama Masha ndio kungwi wa Zuchu? Masha ndio kungwi wa Zuchu.
Ni mwali wangu.
Na inasemekana kwamba kuna wanawake au mavideo vixen huwa unawapeleka WCB.
Hapana. Ma video vixen sasa hivi anahusika nao Noeli.
Nasikia show nzima ulikuwa unasimamia wewe pale WCB.
Zamani, sio sasa hivi. Mimi sasa hivi nahusika na vitu vingine. Wateja karibuni 5,000 5,000 jamani, 5,000 5,000. 5,000 5.
Kwa sasa hivi kuna mtu mwingine anahusika kupeleka mavideo vixen.
Ya, mimi sasa hivi mimi kwa sababu majukumu mengi sasa hivi. Unajua WCB imekuwa kama inanielemea kichwani, majukumu mengi. Nitakuwa ni mfunde Zuchu muda wote. Kama hivi unaona kama ile nyimbo.
Hiyo kodi sio pesa ambayo amekulipa labda Diamond kutokana na mfunda Zuchu.
Hapana. Ni yani hiyo hela ndio maana nimelipa kwa vitu vingi. Kwa sababu Zuchu mimi namfunda. Lazima nilipwe. Na yeye mwenyewe anafurahi.
Masha
Lakini sio wapenzi, ni mabosi. Anampikia chakula bosi wake, anampelekea, anamuogesha, anampetipeti. Kwenu nyie mdogo kwake yeye mdogo, kwenu nyie mkubwa kwake yeye mdogo, na hana kauli.
Diamond ana matukio hivi Zuchu haongopi.
Hana kauli kwa Zuchu, kama kwa mfanyakazi, kwa sababu Diamond ni mfanyakazi wake Zuchu na Zuchu bosi wake Diamond, lakini hawadeti.
We.
Cha ajabu anampikia tu chakula bosi na kumdekeza.
Inasemekana Masha ndio anatoa maujuzi yote kwa Zuchu na ndio maana Diamond anapagawa kiasi.
Mimi ndio kwanza unakuwa ujue Zuchu ni mwali wangu. Zuchu ni mwali wangu, hana kauli hapa. Hajiwezi. Mimi ndo namfundisha kupika, namfundisha kudekeza watu, na sio kudekeza watu, kumdekeza bosi.
Sasa mbona wewe ulishindwa kumdekeza Kumbuka?
Aende zake yule mwanamume gani bwana wewe, katika mwanamume anapaka mkorogo. Mwijaku kila siku anamsema aka.
Nani? Dr.
Kumbuka.
Kumbuka?
Sasa hivi kamwadi product zake za kupaka losheni za sabuni. Kamwadi auze sabuni kwa sababu ya kujichubua.
Kwa hiyo ulikosea tu njia bana.
Ndio hivyo tu, kwa sababu nilikuwa nikileta taila taila mtoto. Shogangu karibu.
Ulimpaka hadi gari tunasikia.
Ulimpa gari Dr. Kumbuka.
Gari.
Mimi siwezi kumuonga Kumbuka gari. Wako wanaume ambao nawaonga magari.
Hata mara Kumbuka alituambia kwamba ulimpa gari.
Siwezi, yeye ndo kachukua gari kaenda kumuonga mwanamke, alafu ile clown yake kaenda kuipaka rangi. Kaenda kuionga. Alafu ile clown kaenda kulegesha tena rangi ya silver anatumia yeye. Sasa mzima wewe.
Hivi Uchebe umeshia naye wapi Uchebe?
Uchebe ni bwanangu au?
Sasa unaona kuna video fulani umekuwa yuko kifua wazi.
Uchebe ni kakaangu.
Ndio.
Umeelewa? Ni mtu ambaye tunafanya kazi.
Ndio kwa ndani vile kifua wazi mnajirekodi lakini.
Hapana, tulikuwa tunafanya kazi. Kuna wakati tulikuwa tumeifanya tukachoka ndo tukaamua tuchukue clip.
Kazi gani ile? Kweli. Vile kifua wazi lakini Masha.
Ya, haina shida. Uchebe ni kakaangu.
Lakini mmekuwa mnajishaua shaua sana au kuna chochote kinachoendelea?
Unataka nimpigie hapa usikie? Ni kakaangu.
Hebu mpigie kwanza.
Uchebe ni kakaangu. Hiyo video tulikuwa tunacheza tu nyimbo. Haina matatizo yoyote.
Mbona hujaja nayo?
Anakuja ana shoot, Uchebe yuko busy ana shoot. Hapa sijajua kama atapokea. Uchebe anafanya kazi ana shoot. Mimi ni kakaangu afu ni mdogo wangu ambaye namshauri. Kwanza nampenda sana kwa sababu ni mtu mpambanaji.
Watu wanajiuliza sasa hivi MASHALOVE kwenye mahusiano na nani?
Eh?
Kwenye mahusiano na nani sasa hivi MASHALOVE?
Mahusiano yangu mimi natembea na mtu ambaye hajulikani.
Kwa nini hajulikani?
Eh?
Kwa nini hajulikani?
Natembea na mtu ambaye wa mtaani, sitembei na mastaa, sitembei na mabosi, natembea na mtu ambaye wa hali ya chini.
Kwa hiyo uko na boyfriend.
Mimi niko na nimeolewa, siko na boyfriend. Nina mume.
Kwa nini kashindwa kulipa kodi mpaka kaja kulipa Diamond?
Diamond.
Eh?
Kwa nini kashindwa kulipa kodi mpaka kaja kulipa Diamond?
Mwana ndo nimeolewa jana asubuhi.
Oh, hana hela.
Sina mahusiano bwana wewe.
Sasa umeolewa Masha.
Sijaolewa.
Mume wa MASHALOVE choka mbaya.
Samahani.
Analipiwa kodi na Diamond.
Ndugu yangu interview ikate.
Eh?
Ikate. Hapo ni ikate hiyo asirikodi we.
Masha, naona unamsupport sana Zuchu. Eh? Sawa, naona unamsupport sana Zuchu. Ana support pia kwenye kazi ambazo unazifanya labda.
Zuchu mimi na hata siponisupport yeye kwa chochote. Mimi yuko kwenye moyo. Shida yani moyo wangu ndio unampenda Zuchu. Sio mimi. Moyo ndio unataka kuwa na Zuchu.
Kwa nini Zuchu na sio msanii mwingine?
Niko naye kwa sababu ya kitu chochote. Nampenda Diamond, nampenda Zuchu. Nampenda Rayvanny. Nampenda Lavalava, nampenda Mbosso. Ni watu ambao wanadili na masikio yangu vizuri.
Kwa hiyo Rayvanny hata
Harmonize hapo vipi kina Harmonize?
Sija kusikiza muziki wake na sijajua kama Amo anaimbaga.
Okay, MASHALOVE watu wiki iliyopita waliona ndoa bwana ya Harmonize na Kajala. Maneno yakawa mengi sana. Wapo ambao walisema kama Kajala akazingua hivi. Lakini msimamo wa MASHALOVE bado hatujauona kwa sababu hata nikitembelea tembelea kwenye Instagram yako sioni yale maneno ambayo nilitegemea kuyaona kwa MASHALOVE. Kwa nini MASHALOVE amekaa kimya kuhusiana na ndoa hii? Na pete ile ambayo Harmonize amemchanganya.
Kiukweli mimi sitaki kujua kuhusu hiyo kapo ambaye haijulikani na mtu yoyote. Alafu sasa kingine yule Ambriana akasema I'm here Tanzania. Kwa hiyo Kajala pia atakuwa akae ajiandae.
Lakini kavishwa pete.
Aombe Mungu ajiandae.
Kashavishwa pete.
Hata kama kavisha pete lolote linaweza kutokea. Amo sio kumwamini.
Kama lipi ambalo unalifikiria?
Sijui. Kajala ni dada yangu nampenda hatari.
Kuna mmoja wapo anasemekana atakabadilishe dini hapa, amfuate mwenzake. Yaani ndoa ifungwe.
Nani? Labda mwanamume ndo atabadilisha dini, Kajala hawezi. Hana moyo huo.
Kwa nini hawezi Kajala? Na maana Kajala hajampenda Harmonize.
Jamani dawa zangu 5,000 mama. Mama karibu mama. Sogea niongee na wateja. Mamangu karibu na kuomba karibu. Karibu mama. Nimfuate huku mama.
Hebu atuambie kidogo kuhusu Kajala kwanza.
Tuambie